Baadaye wameamua kuleta kinga wale wale ili wapate pesa. Sasa nchi imeshakubali kutoa hela. Kwa nini ufe? Kwa nini ufe? Kwa sababu hapo kinachotafutwa ni hela. Hata usipochanjwa hela ilishapelekwa, itapelekwa tu. Unasaidia nini? Kwa hiyo mtu anakuambia unajua ukichanjwa unaganda. Unajua ukichanjwa damu inaganda. Ni sawa. Ila vifo vinavyotokana na uganda damu ni vichache. Ila wengi wataokolewa, wataokoka. Si ndivyo ninavyoeleza kwenye mitandao? Sasa mimi nikaa hapa nakwambia usichanjwe. Nani amekwambia? Unajua watu wamesikiliza kabisa, lazima mchungaji atasema tusichanjwe. Hamna, kachanjwe. Kachanjwe vizuri. Kwenye swala la afya ni la mtu binafsi, ndugu yangu. Amen. Swala la afya la mtu binafsi. Kwa hiyo mimi usitegemee nikupe ushawishi wa kwamba usichanjwe. Akachanjwe. Rais mwenyewe akasema jamani, chanjo ni ya hiari. Hivi unategemea mwenzako amechanjwa, ugonjwa ukija atakayekufa ni nani? Ni yule ambaye hajachanjwa. Sijui kama unanipata vizuri. Sijui kama hiyo somo unalipata vizuri. Si wewe umekataa kwa ugumu wako wa moyo. Mwenzako ambaye amechanjwa hatakufa. Atakufa kwa kifo cha aina nyingine. Ila ukija ukikupata, ikitokea bahati mbaya ukakupata, utakufa kwa sababu unachanjwa. Ndio maana rais akasema ni hiari, kwa sababu watu wanaamini Mungu sana, Mwenyezi Mungu. Mungu atawasaidia. Ila sisi ambao tumwamini Mwenyezi Mungu tunachanjwa. Ndio lugha yenyewe, yani hiyo ndio lugha sahihi. Hamna kitu kingine. Haleluya. Sema kuiendea hatima. Ndugu zangu, kuna mambo mengine hayana siasa. Hata hili swala la corona halina siasa. Nilikuwa nasoma kwenye Biblia. Biblia inasema Mfalme Hezekia aliugua karibia kufa. Akaja nabii nyumbani mwake akamwambia, tengeneza mambo ya nyumba yako, vinginevyo hutakufa, na Mungu ameniambia hutakufa. Biblia inasema Hezekia akageukia ukuta akamwambia, Mwenyezi Mungu, naomba unirehemu, unitakase. Na pia kuna mambo mengi nimefanya mazuri, usiangalie mabaya tu, haya mazuri nimefanya na yenyewe unisaidie, uniongezee siku kwa haya mazuri. Biblia inasema Mungu akagairi mauti, akamuongezea miaka 15. Alipopona mfalme na Nebukadnezar, kwenye nadhani itakuwa Nebukadnezar, kama si Nebukadnezar kuna mfalme mmoja. Aliposikia kwamba amepona, akatuma watu wake, akapeleka zawadi. Alipofika kule Yerusalemu pale, akamkuta Hezekia. Biblia inasema wale watu walipofika tu na zawadi, Hezekia akafurahi. Akafurahi, akaongea mambo mengi, akaanza kuwaonyesha hazina zake. Akaenda kwenye nyumba ya Bwana, akaonyesha dhahabu, akaonyesha almasi, akaonyesha vitu vingi vya thamani. Akaenda kwenye nyumba yake, akawaonyesha. Akaonyesha, akaenda zaidi mpaka akaonyesha na silaha. Jamaa akafunga safari, wakaondoka, akarudi nyumbani kwao. Walivyorudi nyumbani kwao, nabii akamtoka akamwambia Hezekia, hao watu walitoka wapi? Akasema wametoka nchi za mbali. Umeonyesha nini? Akasema nimeonyesha vitu vyote vya humu ndani, ni marafiki wazuri, nimeonyesha mpaka na silaha. Akasema sikiliza, kwa taarifa yako, watakuteka na watakuja, watachukua vitu vyote, mpaka watachukua na vitu vitakatifu ulivyowaonyesha na silaha zote, na watoto wako watawapeleka. Watawapeleka. Akamwambia tena, hata akija nabii akakwambia mambo haya hayatatokea, yatatokea. Watatokea manabii, watakutia moyo, watakwambia yatatokea, na kwambia yatatokea.
Biblia inasema hivi, kati ya wafalme waliotekwa Hezekia alikuwemo na watoto wake walichukuliwa. Walifanya nini? Walichukuliwa. Mungu anasema kwa sababu kuisikia sauti yangu, nitamtumia mtumishi wangu Nebukadreza, mwende mkamtumikie yeye na vizazi vyake. Saa nyingine hata haya magonjwa huwa yanatokea na sababu. Watu wanamtumikia shetani, usione wanaenda makanisani. Usione watu wanaenda makanisani hawa. Usione watu wamevaa suti. Usione watu wanaendesha magari mazuri. Usione watu wanakaa kwenye viti vya heshima. Saa nyingine matatizo yanatokea, Mungu anasababisha yatokee, watu wamkumbuke, wageuke. Sasa sijadili sana kuhusu swala la corona. Kila mtu ana Mungu wake kichwani. Kuchanjwa ni lazima ama si lazima, iko kwenye kichwa chako. Lakini unaweza ukakataa ukafa kwa sababu ya kutokusikia. Nimemaishia hapo kwenye swala hilo. Amen. Kwa hiyo wakitangaza, serikali ikitangaza kuchanjwa, kachanjwa. Kabla hawajatangaza kuchanja, kaombe. Kaombe. Kama ni mpango wa Mungu, tuchanjwe. Kama ni mpango wa shetani, kitatokea chochote, wataahirisha.
Amen.
Lakini ukweli ni kwamba unaweza ukakataa ukaenda na maji. Kwa sababu wanatafuta watu kupunguza watu. Watu wamekuwa wengi duniani. Sasa wakifa kwenye watu.